Nakanyaga hivi katika madhabahu haya, maana nimemwona Yesu akinitendea, akinibariki, akiniinua.
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Yeah. Amen.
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 Nataka tusimame hivyo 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 hivyo, usiketi, si ndio?
Yes.
Nakuambia asante sana moderator siku ya leo. Mungu akubariki sana. Kadogo hoye!
Oh yeah.
Kadogo hoye!
Oh yeah. Yes.
Kuna mahali mnaenda mkinyenyekea.
Amen.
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 Ukiona kitu kimekuwa fire, namaanisha kwamba kuna connection fulani Mungu ameachilia.
Yes. Yes. Amen.
Amen. Huwa si bure.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Na nataka tupashe mikono yetu vizuri. Napenda kuleta mtu wa Mungu mahali hapa. Napenda kutubariki siku ya leo. Hakika wana maombi siwaoni. Siwaoni. Naona tu watu ambao hata wanakuja Jumapili tu, Jumapili ndio wanapasha. Wana maombi wako wapi? Ningekuwa hata vile nimesema hivi, tayari na mikono hata ingekuwa iko juu kwa juu, juu kwa juu. Yaani tunamaanisha tuko mahali pa sawa. Asante sana mwanangu Evelyn kwa neno la siku ya leo. Maombi, maombi, maombi. Maombi kuna kitu inafanya ndani ya Mkristo. Na inapofanya Mkristo abaki wa kawaida.
Yes. Yes.
Tukatoa kawaida.
Yes.
Tukatoa kawaida.
Yes.
Pasha mesore, pasha mesore, pasha mesore. Pasha mesore unapoleta mtu wa Mungu ambaye si mtu wa kipekee.
Yes.
Ni mtu wa si mtu wa kawaida, ni mtu wa kipekee.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.